Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo litukuzwe sana. Ni alfajiri ya saa 11 popote pale ambapo naitegea sikio redio Uzima 94.0, na kipindi hewani ni alfajiri ya maombi, Morning Glory. Utukufu wa Mungu ambao tunakwenda kufurahia muda mchache ujao, na natamani kukubariki wewe ambaye umekwisha kuamka na kuanza kuitegea sikio redio Uzima wakati huu. Natamani tuwe na neno fupi la kuweza kumshukuru Mungu, la kutuongoza na kutupa hamasa ya kumtazama Bwana. Na bila shaka kwa wale ambao tulikuwa pamoja jana usiku saa 6, tulikuwa na muda mzuri wa kufanya maombi na maombezi kwa ajili ya matatizo mbalimbali, lakini pia kuweza kusema na Mungu kwa mambo mbalimbali. Lakini pia alfajiri ya leo utakuwa pamoja nami mwinjilisti wako Enock Jacob. Nitakwenda pamoja nawe mpaka pale saa 12 kamili za asubuhi. Kwa hiyo ni kualike tu usikae mbali na redio yako saa hii. Tunatamani tule chakula cha uzima ambacho ni neno la Mungu katika Kristo Yesu ambacho kitatusaidia. Lakini acha kwanza tumshukuru Mungu kabla tujaendelea. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya mapenzi yako yanayotimizwa kila itwapo leo. Kwa maana kila wakati tunauona uaminifu wako, vizazi hata vizazi, uaminifu wako unadumu kuwa wa kweli na wa haki. Basi jina lako litukuzwe, Elishadai, Mungu mweza, wewe ambaye ulitoa uhai wako katika Kristo Yesu upate kutuzaa mara ya pili, na tunauona uhai huo uliotutengenezea ndani yetu unafanya kazi zaidi kuliko ule uzima wa kwanza tuliokuwa nao. Kwa maana uzima tulionao sasa ni uzima ulio katika Kristo Yesu, yaani uzima wa milele, uzima unaotuhimiza kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kumcha yeye na kumtizama yeye na kumtegemea yeye katika kila kitu. Jina lako litukuzwe Mungu, kwa maana ndiwe peke yako unastahili kupewa sifa na heshima za mioyo yetu, kwa kuyafanya matendo yako makuu na ya ajabu, kutupenda kuzidi upeo, kutulinda, kututunza, kupambana badala yetu, kutufundisha na kutupa hekima namna ya kuenenda. Asante Bwana Yesu kwa sababu haujatuacha. Ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji huyu ambaye anaitegea sikio redio Uzima wakati huu, na nina matumaini ya kwamba Mungu una makusudi mazuri sana kwa ajili yake, kumweka macho sahihi ili aweze kuungana pamoja nasi katika kutafakari neno lako ambalo Mungu umenijalia kamanda wako kuweza kusema kwake, ambalo ni neno la ushindi. Atakapokuwa nalo moyoni mwake litampa nguvu na atastahimili katika yale ambayo yako mbele yake katika siku za usoni, na hata katika ulimwengu huu kuweza kuushinda kwa neno lako. Basi unijalie kutoa silaha zako za vita kwa watu wako wapate kuzitumia kuweza kupambana na ulimwengu huu ambao ni ulimwengu uliojawa na dhiki, shida, matabu na masumbuko ya kila namna, magonjwa, mashambulizi ya ibilisi kwa njia ya mapepo na vitu mbalimbali. Na unijalie pia pale takapokuwa ninaomba kwa ajili ya watu wako mwishoni mwa kipindi baada ya neno, ili kwamba kila mmoja ambaye ameungana pamoja nami saa hii aweze kupokea vyote kwa wakati mmoja, kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Lisifiwe mno, litukuzwe jina lako. Amen. Amen. Natamani nisome katika Biblia kitabu kile cha Nabii Isaya sura ile 54. Ni tangazo ambalo linatolewa na mtangazaji wa Mungu.
Mtangazaji wa habari za ufalme wa mbinguni Nabii Isaya. Lakini pia tasoma kitabu kile cha hiki cha Nabii Isaya sura 62 mstari ule wa kwanza. Tamani tuone mpango wa Mungu na mawazo ya Mungu aliyo nayo juu ya maisha yetu. Natamani nikukumbushe ya kwamba Mungu anakupenda. Natamani uone upendo wa Mungu kwa sura ambayo inawezekana imeondoka ndani yako, hiyo tafakari ya kwamba Mungu anakupenda. Biblia inasema ya kwamba tangu mwanzo Mungu alimpenda mwanadamu, na kwa sababu alimpenda, tizama jinsi alivyomuumba. Alimuumba tofauti na viumbe vingine, na alipokuwa akimuumba, Biblia inasema kwamba alimuumba kwa mfano wa sura yake mwenyewe, na mamlaka aliyomkabidhi, alimpa mamlaka makubwa zaidi ya malaika, akaweza kumuinua juu ya vitu vyote alivyoviumba kwa mikono yake mwenyewe, akamtawaza aweze kuvimiliki na kuvitawala. Akamfanya hivyo kwa kusudi lake maalum ya kwamba awe ni mtawala juu ya vitu vyote vya Mungu na awe ni badala ya Mungu hapa duniani. Kwa hiyo Mungu alikuwa amemkusudia mazuri tangu zamani mwanadamu. Lakini kosa ni pale dhambi tu ilipoingia, ndicho kilichosababisha mwanadamu aonekane kuwa ni chombo cha kudharaulika mbele za Mungu na mbele za vitu vyote ambavyo vinamuona mwanadamu. Lakini bado hiyo haikuondoa upendo ndani ya moyo wa Mungu wa kumpenda mwanadamu. Bado Mungu aliendelea kukufuatilia pamoja na kwamba ulikuwa umesha kuanguka dhambini. Aliendelea kumfuatilia Adamu na kumtafutia namna ya kumrudisha tena, njia mbalimbali alizozitumia. Na baadaye wale waliokubali kurudishwa na Mungu, Mungu aliwafanya watoto wake. Kwa hiyo tangu siku hizo ambazo dhambi ilipokuwa imeingia, Mungu akawa na mkakati ya kwamba mtu atakayekubali kurudiwa na Mungu, Mungu atampa jina jipya, jina ambalo litamtofautisha na wale ambao amewaendea ila wamemkataa. Kwa sababu tangu dhambi ilipoingia ndani ya mwanadamu, mwanadamu akawa hana tena nguvu ya kuweza kumkubali Mungu kama Bwana wake anayeweza akamlea, akamtunza, akamtetea. Kuna watu dhambi imeingia ndani yao, wameharibikiwa kabisa. Wakiambiwa kwamba Mungu ni baba yako wanakataa. Wakiambiwa Mungu anatamani akusaidie wanakataa. Yaani mtu amechanganyikiwa mpaka anakataa kusaidiwa na baba yake, na amemsahau kwamba Mungu ni baba yake, kama anavyosema Nabii Isaya sura hiyo ya kwanza. Anasema ng'ombe anajua kibanda cha bwanake,